إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa makamio makali katika aya hii, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema: waman yushaqiqir rasula, na atakayempinga mtume na mwenye kumpinga mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu, wayattabi' ghayra sabilil mu'minin, na akafata njia ya wasiokuwa waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, na hayo ni marejeo mabaya. Katika aya hii, ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea wazi na kutubainishia ya kwamba yoyote yule ambaye atakaye muasi mtume na akampinga mtume, akawa yeye yuko katika pande na mtume sallallahu alaihi wasallam yuko upande mwingine, basi atambue ya kwamba mwisho wake ni mbaya. Kadhalik akaacha njia ya wasiokuwa waumini. Waumini wanaozungumziwa katika hii aya ni masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, ndio waumini wa mwanzo ilipoteremka aya hii, wayattabi' ghayra sabilil mu'minin, na akafata njia ya wasiokuwa waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, na hayo ni marejeo mabaya. Ndugu zangu, katika khutba iliyopita tulibainisha kutokamana na aya ambayo tuliyoisoma katika mwanzo wa khutba yetu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na tukabainisha ahadithi zilizokuja kueleza maana iliyokusudiwa katika aya. Ka'b ibn Ujra akatueleza, akasimulia walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kumswalia yeye. Walikuwa washatambua namna ya kumsalimia, vipi namna ya kumsalia, na tukaeleza katika khutba iliyopita. Leo insha Allah khutba yetu unwani yake ni qaida, msingi, na ni wasia wa sahabiyun jalil Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu يقول: كل عبادة لا يتعبدها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تعبدوها. Ibada yoyote ambayo hawakuabudu kwa ibada hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi nyinyi Waislamu msiabudu kwa ibada hiyo. Ndugu zangu, ihtifal bimaulidi an-nabawi sharif si katika wanavyoitikadi wao ahlul bid'ah ni ibada. Lakini je, ibada hii waliisherekea wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jawabu ni la. Sasa wewe Muislamu ambaye unayesema watatizika, hakuna kutatizika ndugu zangu. Ibada yoyote ambayo hawakuifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo itakuwa si ibada, fahiya bid'a, ni uzushi. Ndugu zangu katika imani, katika aya niliyotanguliza, Allah atoa makamio makali kwa yoyote yule ambaye hatofata njia ya waumini ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafata njia ya wasiokuwa waumini. Waumini wanaokusudiwa katika aya hum sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tuwafate masahaba? Kwa nini tuwafate masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in? يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: من كان مستنا فليستن بمن قد مات، فإن الحي لا تؤمن عليه الفتنة. أولئك أصحاب رسول الله، أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، كانوا أفضل هذه الأمة، أبرها قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا. قوم اختارهم الله لصحبة نبيه وإقامة دينه، فاعرفوا لهم حقهم وتمسكوا بهديهم، فإنهم كانوا على الهدى المستقيم. أسيما عبد الله بن مسعود رضي الله عنه katika kutueleza sisi Waislamu na kutuelekeza kwenye haki na kutuelekeza kwenye sirata almustaqim, njia iliyonyooka, njia ambayo kwamba ndiyo njia ya mtume na wanafunzi wake masahaba. Atuambia maneno haya: man kana mustannan, yoyote anayetaka kuiga, Falyastanna biman qad mat, awaige wale ambao washakufa. Fa innal hayya la tu'man alayhi alfitna, kwa sababu walio hai hawajasalimika na fitna. Hakika aliyo hai hajasalimika na fitna. Akasema ulaika ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ulaika ashabu Muhammadin, hao ni masahaba wa Muhammad ndio anaowakusudia. Kanu afdal hadhihi al-umma, wao ndio wabora zaidi katika umma huu, ummati Muhammad. Abarraha quluban, ni wema zaidi wa nyoyo. Wa amaquha ilman, na wana elimu zaidi. Wa aqallaha takallufan, na ni wachache zaidi wa kujikalifisha. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi, hao ni watu ambao Allah amewachagua kusuhubiana na nabii wake, wa iqamati dini, na kusimamisha dini yake. Fa'rifu lahum haqqahum, basi enyi Waislamu tambueni haki zao na fadhila zao. Watamassaku bihadihim, na shikamaneni na mwongozo wao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, hakika ya wao walikuwa katika uongofu ulionyooka. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala atoa makamio makali kwa yoyote ambaye hatofata njia ya hawa masahaba, kwa sababu fa innahum kanu ala alhuda almustaqim, wao walikuwa katika njia iliyonyooka. Njia hii ndugu zangu Waislamu wanajiombea zaidi ya mara 17 kwa siku katika sala za faradhi, mara 17 wanapomwambia Allah subhanahu wa ta'ala ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Njia hii wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Njia hii ndiyo njia ya masahaba, njia hii ndiyo njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Muislamu anaposema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Hao walioneemeshwa ni Mtume na masahaba zake, na kama Allah alivyoifasiri minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Jambo gani waliloneemeshwa na Allah? Al-ilmu an-nafi' wal-amalu as-salih, elimu yenye manufaa na matendo mema yanayokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى، إمام سنة المبجل: أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع وكل بدعة فهي ضلالة. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, asema Imamu Ahmad rahimahullah, misingi ya sunna kwetu sisi, yani ahlu sunna Wal jamaa at-tamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kushikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal iqtida'u bihim, na kuwaiga wao katika aqida yao, katika ibada zao, katika miamala yao, wal iqtida'u bihim wa tarkul bid'a, na kuacha bid'a kwa sampuli zake zote. Wa kullu bid'atin fahiya dhalala, kwa sababu kila uzushi ni upotevu. Ndugu zangu Waislamu, ad-da'wa as-salafiyya al-mubaraka kote duniani inawalingania watu katika hii njia ambayo Waislamu wanaiomba zaidi ya mara 17 kwa siku. Inawaregesha watu katika njia hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kushikamana nayo, akitangulia Allah subhanahu wa ta'ala. Da'wa hii ndugu zangu, mwanzilishi ni Allah, ni manhaju rabbani, ni manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo mwanzilishi wa da'wa hii, na ndio waona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atoa makamio makali kwa Waislamu wote. Waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, atakayempinga mtume na mwenye kumpinga mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia ya wasiokuwa waumini. Waumini ndio hawa masahaba, kanu ala alhuda almustaqim, walikuwa katika hii njia iliyonyooka ambayo Waislamu wote wanawajibika kote duniani kufuata manhaji hii, manhaju rabbani, manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, manhaj ya salafuna salih, wema wetu waliotutangulia. Ndugu zangu katika iman, qala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, kullu bid'atin dalalah wa in ra'aha an-nasu hasana. Kila bid'a, kila uzushi katika dini ya Allah ni upotevu, hata kama watu wataona upotevu huo ni mzuri, kama wanavyojipambia ahlul bid'a wal ahwa bid'a zao, wakatoa shubha wakawapa Waislamu. Lakini ndugu zangu, watambue ya kwamba ahlul bid'a wal ahwa, ya kwamba sote Waislamu twawajibika kufuata manhaji hii ya haki, manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manhaji ya masahaba zake. Tukifata njia hii tutaokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamtana wa an yazidna 'ilman. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.